Ni sababu zipi hasa ambazo zinafanya ama zinatulazimu tufanye mazoezi? Kwa nini watu tunafanya mazoezi?
Zipo sababu nyingi ambazo zinamfanya mtu afanye mazoezi, lakini tukizungumzia katika jamii zetu, sababu nyingi ambazo zinafanya tufanye mazoezi ni hizi hapa zifuatazo ambazo nitaziorodhesha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sababu ya kwanza, mtu huwa anafanya mazoezi ili aimarishe afya yake. Hiyo inakuwa sababu kubwa ya kwanza, ili mtu aimarishe afya yake, kama anavyoitwa mazoezi ya mwili.
Ndio sahihi. Afya yake.
Yameitwa mazoezi ya mwili ili mtu mwili upate afya na uimarike kiafya.
Ndio sahihi. Ndio. Ndio sahihi.
Lakini pia kuna sababu nyingine za mazoezi.
Ndio sahihi.
Kuna sababu mtu analazimika kufanya mazoezi kwa sababu ya shughuli maalum.
Ndio.
Tunajua tuna wanamichezo ambao wanafanya mipira ya miguu, wanakimbia riadha, wanaogelea, wanaendesha baskeli.
Ndio sahihi. Ndio sahihi.
Kwa mtu anaweza akawa anafanya mazoezi ya mwili kwa ajili ya shughuli maalum kama hizo nilizozitaja.
Ndio sahihi. Ndio sahihi. Ndio sahihi. Ndio sahihi. Ikiwemo pia na katika kuimarisha afya, kutokana anaimarisha afya lakini pia kwa ajili ya shughuli maalum.
Anaimarisha afya lakini anafanya hivyo kwa ajili ya shughuli maalum.
Ndio, ndio, ndio sahihi.
Lakini pia tunafanya mazoezi kwa sababu ya kuenjoy wenyewe.
Ndio sahihi.
Mtu anafanya mazoezi pengine ana kitu kimemboa, huwa akifanya mazoezi stress zile ama mchanganyiko mkubwa wa mawazo unapotea.
Ndio sahihi.
Kwa anakuwa anafanya vile vitu au anafanya mazoezi, pengine anapunguza, anaenjoy peke yake au anaenjoy na wenzake.
Ndio sahihi. Ndio sahihi. Ndio sahihi.
Unaona?
Ndio sahihi.
Tukiangalia kwa mfano Tanzania pale tuna zile clubs za jogging. Watu huwa wanakimbia pamoja.
Ndio sahihi. Wanakimbia asubuhi namna gani?
Wanapokimbia asubuhi namna gani pale huwa wanaimba nyimbo tofauti tofauti.
Ndio sahihi.
Wanapoimba zile nyimbo huenda mwingine akawa ana enjoy.
Ndio sahihi.
Yaani ukiacha mbali kutengeneza mwili wake afya, hiyo ndio sababu kubwa ya mazoezi, lakini pia anakuwa ana enjoy kwa sababu anakuwa anafanya kitu ambacho anakipenda.
Ndio sahihi kutoka. Ndio sahihi. Ndio sahihi.
Labda anaimba, msongo wa mawazo pia unapungua kwa sababu inawezekana angekaa peke yake angefanya vitu vingi ambavyo havihitajiki.
Pia msongo wa mawazo unapungua. Ndio sahihi. Ndio.
Lakini anapokaa na wenzake ule msongo wa mawazo unapungua, kwa anajikuta anashirikiana na watu katika jamii.
Ndio sahihi. Ndio sahihi. Ndio. Ndio sahihi. Na automatically ama moja kwa moja kabisa anaonekana anajenga afya kwa namna. Kwa hivyo anaweza kupata advantage kama mbili, ikiwa kama hivyo kwamba ambavyo sababu umezitaja ikiwemo katika kupunguza mawazo lakini pia katika kuimarisha afya.
Ndio.
Kuna sababu nyinginezo ambazo labda ni ndogo ndogo ukiachilia hizo kubwa ambazo umezitaja za katika kuimarisha afya lakini pia katika kuondoa mawazo, ama ni hizo tu kuu ambazo umezitaja?
Hizo ni sababu kubwa, lakini sababu za kufanya mazoezi ziko nyingi sana.
Ndio sahihi.
Tumesema kwanza sababu kubwa ni afya, mtu anajenga afya yake, lakini pia mtu anakuwa anapunguza ule uwezo wa kichwa kuweka vitu vingi, yani mkanganyiko wa mawazo, na badala yake anapofanya mazoezi anakuwa anapunguza ule mkanganyiko wa mawazo, au anapata enjoyment.
Ndio sahihi. Ndio sahihi. Ndio sahihi. Ndio sahihi.
Yani mtu anakuwa anafanya mazoezi ana enjoy.
Ndio sahihi. Ndio sahihi.
Lakini pia kitu kingine ambacho kinatufanya tufanye mazoezi,
Ndio.
unapofanya mazoezi mtu
Ya.
unakuwa unakosa muda wa kufanya mambo ya ajabu au mambo ya kipuuzi yasiyokuwa na maana katika jamii.
Ndio sahihi. Ya kipuuzi yasiyokuwa na maana. Ndio sahihi.
Tunaona kwa mfano siku ambazo watu tunapumzika, mara nyingi watu wanakuwa katika kazi, labda mtu asubuhi mpaka usiku kazini, lakini muda ambao anaupata yeye kupumzika nyumbani, badala ya kupumzika kulala, kwa sababu anakuwa shalala.
Ndio sahihi. Ndio sahihi. Ndio. Ndio sahihi.
Yani mazoezi tunasema ni vitendo vya kila siku vya mwili ambavyo vinajenga afya.
Ndio sahihi.
Kwa mtu akiamka, akienda kwenye gari, akipanda gari, akienda kazini, anakuwa hajafanya mazoezi.
Ndio sahihi. Ndio.
Japo ni shughuli ya kila siku, lakini pale anakuwa hajafanya mazoezi kwa sababu ile kukaa kwenye gari haimpelekei kujenga afya yake.
Ndio sahihi. Ndio sahihi. Haimpelekei kujenga afya. Ndio sahihi.
Tunapozungumzia afya nadhani tunaelewa, tunagusa sana damu na ubongo kwa ujumla na moyo.
Ndio sahihi. Ndio sahihi. Ndio sahihi. Ndio sahihi.
Hivyo hizo ndo afya. Kwa mtu anapoinuka asubuhi, anapokaa kwenye gari, anakuwa jengi afya.
Ndio sahihi.
Kwa anakuwa si mazoezi.
Ndio sahihi. Ndio sahihi.
Kwa muda anaopata yeye ambao ataupata kwa ajili ya kupumzika, badala ya kupumzika na akaamua kufanya mazoezi, anakuwa anapunguza muda wa kufanya vitu ambavyo havihitajiki katika jamii.
Ndio sahihi. Ndio. Ndio. Ndio sahihi.
Ya, kwa mfano mtu anawezekana akapata muda badala ya kwenda disco labda kucheza muziki, kumwaga pombe, kupigana na watu, kuzungumza na watu maneno yasiyofaa, kutokana na muda ambao amepata kwa ajili ya kupumzika, badala yake anafanya mazoezi na anakuwa anapata faida kama hizo.
Ndio sahihi. Ndio sahihi. Ndio sahihi. Ndio sahihi. Ndio sahihi. Ndio sahihi. Ndio sahihi.